ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صدق ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور عيوننا وغذاء صدورنا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أعمالنا وأعمارنا وأرزاقنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. الحمد لله وكل الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا وفرجها الله. وبعد، إخوة الإيمان والإسلام، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya mihadhara ya Rabiul Awwal, na tukiwa leo tupo katika muhadhara wa mwisho katika mihadhara 10 ambayo kwamba ilikuwa imepangwa, na tutaraji katika mihadhara kama hii tumeweza kujua mingi ambayo kwamba yanafungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na huu ndio mfumo ambao kwamba umefuatwa na waliotangulia, kama vile ukifika mwezi wa Ramadhan, kwa kuwa ndio shahrul Quran, basi utapata Qur'ani inasomwa kwa wingi zaidi. Haimaanishi kuwa haisomwi miezi mingine, lakini katika mwezi wa Ramadhani tunakithirisha kwa sababu ni shahrul Quran, tunaisoma kwa wingi zaidi, tunaweka durusu za tafsiri kwa kuwa ni mwezi wake. Na unapokuja mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, vile vile tunahusisha darsa katika mwezi huo zaidi katika kumweleza nani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haimaanishi haelezwi katika miezi mingine, lakini inapofika wakati wake huwa tunakithirisha zaidi kumweleza Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muhadhara wa leo ni kwa inwani khasaisun nabii sallallahu alayhi wasallam. Khasais ama mambo ambayo kwamba amehusishwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yake peke yake, hakuna yoyote katika kiumbe ambaye kwamba anayo mambo kama hayo. Na hii ni moja katika elimu za sera. Sera imegawanyika vigawanyo kadhaa, kuna shamail, kuna khasais, kuna dalail. Vyote hivi ni vigawanyo. Kuna wale ambao kwamba wamezungumzia shamail, sifa za Mtume za kimaumbile, namna gani aliumbwa, ameumbwa na Mwenyezi Mungu, na za kitabia, kama al-Imam at-Tirmidhi ana kitabu chake Ash-Shamail an-Nabawiyya, ametaja shamail za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kama vile kumetungwa katika shamail, vile vile kumetungwa katika khasais. Haya mambo ambayo kwamba hatuwezi kuyazungumzia yote kwa hakika, kwa sababu al-Imam Suyuti rahimahullah alipoamua kukaa chini kukusa, Allahumma salli ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Imam Suyuti rahimahullah alipokaa chini akaamua kutunga khasais, alikaa miaka 20 ili ujue khasais za Mtume si kidogo.
Alikaa miaka 20 anakusanya khasais za Mtume kutoka katika vitabu vya sera na vitabu vya hadithi mpaka kuja kutunga kitabu chake Al-Khasaisul Kubra katika mujallad 3 ama volume 3. Akataja Al-Imamu Suyuti khasais 1000 za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani ili tubaki kuzungumzia khasais tu za Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukisema kila siku, sio tusubiri mfungo sita, sio tusubiri Rabiul Awwal, ili tuseme tutazungumzia kila siku khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tushike moja baada ya moja, basi tunahitajia kwa uchache miaka 3 ndo tuweze kuzimaliza. Ndipo pale ukiambiwa kwa Mtume huwezi ukamzungumza ukammaliza, habari ndo hizi, kwa sababu khasais utakaa miaka, uje katika shamail ukae miaka, uje katika dalail ukae miaka, uje katika sira ukae miaka, uje katika hadithi ukae miaka. Huwezi kumzungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama na ukamweleza, na hata ukapewa fasaha kiasi gani. Yule al-Imam an-Nabhani akasema sifu wamdah wazakki washrah wabaligh walyu'inka al-masaqi'u al-bulagha'u famuhalun bulughuka al-hadda mahma qulta aw shi'ta min 'uluwin wa sha'u law raqa al-'alamuna kulla thana'in fihi mahma 'ala wa 'ala ath-thana'u lada'athum ila al-amami ma'anin 'arrafathum anna al-jami'a wara'u. Sema utakavyosema kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumsifu, lakini mwisho utaambiwa bado uko nyuma, wewe hujafika popote. Na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amemzungumza katika Qur'ani yake na akamsifu, mmoja wetu sisi atakuja kusema nini baada ya hapo? Madahatka ayatul kitabi fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi wa idha kitabullahi antaqa mufsihan kana alqusuru qusara kulli fasihi. Sema mshairi, madahatka ayatul kitab, zimekusifu aya za kitabu, aya za Qur'ani zimekusifu wewe Mtume. Fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi, na anayekuja baada hapo kutunga mashairi kukusifu atasema nini zaidi hapo? Mwenyezi Mungu akishakwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia njema, ukatunga diwani 100 bado huwezi kufikia hata robo ya sifa hiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fama asa yuthni ala aliyaka nadhmu madihi, asema wa idha kitabullahi antaka mufsiha, pindi kitabu cha Mwenyezi Mungu kikitamka kwa ufasaha kumsifu na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kana alqusuru kusara kulli fasihi, basi yoyote ambaye kwamba hata atakuwa na fasaha kiasi gani, lazima atakuwa na mapungufu katika kumsifu na kumweleza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rasulullah ni kiumbe ambaye kwamba jumiat fihi alkamalat alinsaniya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusanya zile kamalat kwake yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukamilifu unatofautiana, una suwar mutaaddida, una picha mbalimbali. Kuna mtu aweza kuwa mashallah mzuri katika kuzungumza, ana fasaha, hodari katika kuzungumza, lakini ukija upande mwingine pengine ukampata ni bakhili, bado hakujakamilika. Kuna mwingine ukapata uzuri wake huko katika mavazi, mwingine ukapata uzuri wake huko katika akhlaki. Kwa hivyo uzuri unatofautiana, uzuri una picha mbalimbali, lakini kiumbe ambacho kwamba kimekusanya hizi kamalati zote ni Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Popote utakapokuja, ukija katika uzuri wa sura hakuna zaidi yake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndipo pale sahabi Jabir ibn Samura akisema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama fi hullatin hamra fi lailati dhmihya faj'altu anzuru ila rasulillahi wa ila alqamar fa idha rasulullahi ahsanu indi min alqamar sallallahu alayhi wasallam. Asema sahaba huyu Jabir ibn Samura, asema nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa amevaa juba lekundu, asema katika usiku ambao kwamba hauna mawingu, mbingu ziko safi kabisa, hakuna mawingu kabisa, mwezi wauona kwa uzuri yani.
Asema faj'altu andhuru ila rasulillahi wa ila alqamar, nikawa namtazama mtumi huku nikiutazama mwezi, namtazama mtumi nikiutazama mwezi. Asema fa idha rasulullahi ahsanu indi min alqamar, nikamwona mtumi ni mzuri kuliko qamar, kuliko mwezi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo uzuri wa kisura alikuwa nao yeye zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndipo pale baadhi ya maulama wakisema ikiwa Sayyiduna Yusuf utiya shatra aljamal, ikiwa Sayyidina Yusuf alipewa nusu ya uzuri, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ampewa aljamala kullahu, ampewa uzuri wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Isra na Mi'raj, alipokutana na Sayyidina Yusuf akasema ampewa shatra aljamal, ampewa nusu ya uzuri. Sasa ikiwa Sayyidina Yusuf ampewa nusu ya uzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam ampewa uzuri wote. Na ndio maana imekuja katika baadhi ya akhbar kutoka kwa Sayyidatuna Aisha akisema, wala imi Zulaikha, wako wapi wale wenye kumlaumu Zulaikha? Yani wale wanawake waliomlaumu Zulaikha, akasema mwangalie mtaka kijana wake kumlea. Wala imi Zulaikha, wako wapi wale waliomlaumu Zulaikha? Lau raaina Rasulallah, lau wangemuona Mtume sallallahu alayhi wasallama, laqatta'na qulubahunna fadlan min aydihin, asema wangezikata nyoyo zao badala ya kukata mikono. Wale waliomlaumu Zulaikha walijikata, faqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Wale walijikata mikono, sio walipomuona Sayyidina Yusuf. Sayyidatuna Aisha asema wangemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wangejikata nyoyo, namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe ambaye kwamba ni mzuri aliyeumbika kisasa. Kwa hivyo ukija katika maumbile ya kisura ndo mzuri zaidi. Ukija katika tabia akhlaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika sahih, Sayyidina Anas anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nasi khuluqa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio bora wa watu kitabia. Hakuna anayemfika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika tabia. Ukija katika kila nyanja, ukija ndani yake katika fasaha, katika nini, utapata Mtume sallallahu alaihi wasallama amekamilika katika kila upande, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ana khasais nyingi, mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhusisha nayo, ni yake yeye peke yake, hakuna mwingine anayeshirikiana naye katika mambo hayo, bali hata mitumi, sio watu wa kawaida tu, hata mitumi hawashirikiani naye katika mambo kama hayo. Kama tulivyosema, al-Imamu Suyuti amezitaja 1000, si kidogo, ni nyingi na wacha 1000, hata 100, hata 50 hatuwezi kuzizungumzia katika jalsa hii ya baina al-maghribi wal isha. Kwa hivyo kile kiwango ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha kuzitaja tutazitaja, lakini tujue tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khasais zake ni nyingi sana na zinatofautiana. Kuna khasais ambazo kwamba zafungamana na manzila yake, daraja yake. Kuna khasais ambazo kwamba zafungamana na viungo vyake vya mwili. Kuna khasais ambazo kwamba zafungamana na hukumu za kisheria. Kwa hivyo zinagawanyika vigawanyo kadhaa. Kuna khasais ambazo kwamba zinafungamana na manzila, kuna khasais ambazo kwamba zinafungamana na viungo, kuna khasais ambazo kwamba zinafungamana na nini? Na hukumu za kisheria. Katika khasais ambazo kwamba zafungamana na manzila yake, daraja alopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hakuna kiumbe ambacho kwamba ni karibu kwa Mwenyezi Mungu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama alivyosema mwenyewe, ana akramul awwalina wal akhirina ala Allahi wala fakhr, mimi ndio mkarimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu wa mwanzo na wa mwisho, wala fakhr, wala sijifakhiri. Mtume alikuwa tabia yake ni tawadhu, eh? Hii ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, wala fakhr, yani hakuna fakhri zaidi ya hiyo, zaidi ya kuwa wewe ni mkarimu wa mwanzo na wa mwisho. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndio kiumbe mkarimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ilivyokuja katika Dalailun Nubuwa na Shu'abil Iman kwa al-Imam al-Baihaqi, anapokea kutoka kwa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, anasema qala li Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam aliniambia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala li Jibrilu alaihi salam, Mtume amwambia kuwa Jibrili amenijilia akaniambia, qallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ara rajulan afdala min Muhammad. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, nimezunguka mashariki ya ardhi na magharibi yake, sijaona kiumbe ambacho kwamba ni kibora kuliko Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio akramul khalq, ndio mkarimu zaidi wa viumbe mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika khasais alizopewa katika daraja Mtume sallallahu alaihi wasallama, alikuwa ndio wa kwanza katika manabii. Mwenyezi Mungu alifungua dairatun nubuwa kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Yeye ndo nabii wa kwanza, yeye ndio nabii, na imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake na al-Imam Tirmidhi katika jamii yake kwa sanad ambayo kwamba ni sahih, na kwa riwayat zaidi ya moja. Imekuja kwa njia ya sahaba Abu Huraira, imekuja kwa njia ya sahaba Abdullah ibn Shaqiq, imekuja kwa njia ya sahaba Maisaratul Fajr. Zaidi ya sahaba mmoja wamepokea hadithi kama hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, mata kunta nabiyya, ulikuwa lini mtumi? Katika riwaya nyingine, mata wajabat laka nubuwa, lini uliwajibika kwako wewe utumi, ulipewa lini utumi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa Adamu munjadilun fi tinatihi. Katika riwaya nyingine, wa Adamu baina ruhi wal jasadi, asema nimepewa utumi kutoka kabla ya Sayyidina Adam, akiwa bado yuko katika udongo, bado hajaumbwa Sayyidina Adam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa utumi kutoka wakati gani? Kutoka wakati ambao kwamba Sayyidina Adam hajaumbwa, yani kutoka hakujapatikana kiumbe kinachoitwa Adamu ama sisi tunachoitwa kama wanadamu. Kabla kupatikana ulimwengu wa wanadamu, tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafanywa ni mtume na ashakuwa ni mtume kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, na hii manzila ndo manzila alopewa na Mwenyezi Mungu, hata mbele ya mitumi hakuna anayemfikia kidaraja. Na katika marahil zote, nikisema katika marahil zote, sisi hapa sasa tuko katika ulimwengu wa dunia, sio? Kabla ya kuja katika ulimwengu wa dunia tulikuwa katika alam inayojulikana alam dharra. Alam ile, ulimwengu ule Mwenyezi Mungu aliposema alastu birabbikum, kabla ya kutuumba Mwenyezi Mungu alizikusanya zile roho zetu kabla ya kuingia katika miili, akatuuliza alastu birabbikum, mimi si Mola wenu? Qalu bala, tukashuhudia sote kwa yeye ni Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tulikuwa katika alam dharra, tukaja katika ulimwengu huu wa dunia, na tukitoka hapa tutakwenda nini? Tutakwenda akhera. Katika marhala zote hizi Mtume tafawaka ala ikhwanihi fi nubuwa. Katika marhala zote Mtume aliwashinda wale mitume wengine katika ulimwengu ule. Wa idh akhadha rabbuka wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'ahu latu'minunna bihi wa latansurunna qala aakrartum wa akhadtum ala dhalikum isri qalu akrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minash shahidin. Mwenyezi Mungu awaambia manabii atakapokuja mtume, yani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, mutamuamini, lamu ya amri hiyo, mutamuamini na mtamnusuru. Yani manabii wote wanaamrishwa kumwamini nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru. Na al-Imam Suyuti ana kitabu chake kizima amekitaja katika kuifasiri aya, amekiita at-ta'dhimu wal minna fi tafsiri qawlihi ta'ala la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Anaeleza utukufu wa mtume kutokana na nini katika kuifasiri aya kama hii. Kwa hivyo mitume kutoka ulimwengu ule wa roho tayari washaamrishwa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayari hiyo ni ishara kwa huyu ndio mbora zaidi. Tukija katika huu ulimwengu wa kidunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra na Mi'raj, alipofika katika Baitul Maqdis, alikutana na mitume na akawaswalisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kile kitendo cha kuwaswalisha ilikuwa ni ishara tosha ya kuwa yeye ndio kiongozi wao.
Kwa hivyo kule alikuwa ni namba moja, na huku katika ulimwengu wa dunia akawa ni nambari moja. Na ukija katika ulimwengu wa mwisho ama akhira, na yeye vile vile Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia anashika nambari moja. Watu watakuwa wanakwenda kwa Sayyiduna Adam wataka shufaa, na hii moja katika khasais za mtume kama tutakavyokuja kuashiria. Wanakutoka kwa Sayyidina Adam wanaenda kwa Sayyidina Nuh, kwa Sayyidina Musa, wanaenda kwa mtumi baada ya mtumi, tushufaie kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anasema lastu laha, lastu laha, sio mwenyewe mimi hiyo shufaa, idhhabu ila ghairi, nendeni kwa mwingine. Wanazunguka wanazunguka, mwisho wanafika kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtume anawaambia ana laha, ana laha, ni yangu hiyo, mimi ndio nitakayoshufaia. Kwa hivyo likawashinda mitumi wote, lakini likawa lipo kwa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika marhala zote mtume alikuwa anawashinda kidaraja mitumi wengine. Na tusifahamike vibaya, mara nyingine ukizungumza hivi waweza kuambiwa, lakini angalia wewe wamfanya mtume ni bora kuliko mitume wengine, na mtume amekataza, amesema la tufadhiluni baina al-anbiya au ala al-anbiya, msinifanye mimi ni bora kuliko manabii wengine. Kweli ni hadithi ipo hadithi kama hiyo, la tufadhiluni ala al-anbiya. Lakini siku zote unapokuja kusoma nasi, sawa ni aya katika Qur'ani ama ni hadithi, unaifahamu vizuri ukijua sababu ya kupatikana nafsi kama ile. Katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa sababu nuzul, sababu ya kuteremka aya, na katika hadithi kuna kitu kinaitwa sababu wurud, sababu ya kupatikana hadithi kama ile. Ilikuwaje mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa maneno kama hayo? Ama katika hadithi nyingine akisema la tufaddiluni ala Musa, msifanye mimi bora kuliko Musa. Katika hadithi nyingine la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, msifanye mimi ni bora kuliko Yunus. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam atamke maneno kama haya? Na akisema msinifadhilishe, je, ina maana kuwa yeye hana fadhila? Ni vitu viwili tofauti. Maulama wanasema annahyu anit tafdhili la yantafi bihi at-tafadul. Ukikatazwa kufadhilisha haina maana kuwa ule ubora hakuna. Ubora upo na upo katika Qur'ani. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwenyezi Mungu asema hawa mitume tumewafanya wengine ni bora kuliko wengine. Na katika sura nyingine walaqad faddalna ba'dha an-nabiyina ala ba'd, hakika tumefanya baadhi ya manabii ni bora kuliko baadhi nyingine. Kwa hivyo ubora upo, ubora upo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kati ya mmoja katika nini? Katika mitume wake. Kuna mwingine anaweza kusema lakini Mwenyezi Mungu anasema hatutofautishi. Kwa nini wewe utofautishe useme wengine bora kuliko wengine? Lazima uwe makini. Mwenyezi Mungu hapa katika hii aya hazungumzii ubora, anazungumzia imani. Imeanza aya kwa kusema amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana, kuzungumziwa imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutafautishi kati ya mitumi katika nini? Katika imani. Sote tunawaamini, tunawaamini wote. Yani sisi si kama Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakisema nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, tunaamini baadhi na tunawakufuru wengine. Yani Mayahudi walikuwa wakiamini baadhi ya mitume na wakiwakufuru baadhi nyingine. Lakini sisi kama ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunawaamini wote, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kwa hivyo aya inazungumzia imani, sio tafdhil, sio kuboresha. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mbora bila shaka kwa nususi nyingi tu. Lakini anapokuja akawakataza masahaba zake ni kwa sababu mtume ametumwa na kitu, yani ametumilizwa na Mwenyezi Mungu na kitu kinachoitwa hifdhu maratibil anbiya, kuhifadhi daraja za manabii, ili mimi na wewe tusikosee adabu manabii. Mtume anatufundisha maneno kama haya. Yani ukifuatilia hata kisa cha hadithi kama hizi, la tufaddiluni ala Musa, kwa mfano, msinifanye mimi bora kuliko Musa. Inasemekana kulikuwa na bwana mmoja Myahudi anashindana na bwana mmoja wa Kiansar katika soko Madina. Wawili wanashindana, mmoja Myahudi na mmoja Muislamu. Akapita bwana mmoja njia katika Ansar, na Ansar tunawajua namna walivyokuwa wanampenda Mtume Sallallahu alaihi wasallam. Sasa akipita yule bwana Kiansar, anawasikia wale wanashindana, alafu akamsikia yule Myahudi akisema walladhi istafa Musa ala alalamin, na hapa kwa yule ambaye kwamba amemfanya Musa ni mbora kuliko viumbe vyote. Myahudi asema hivyo, sio? Kwa sababu Saidina Musa ni mtume wake, kwa hivyo kwake yeye Saidina Musa ni bora kuliko viumbe vyote. Walladhi istafa Musa ala alalamin. Mtume yule Ansari akaingiwa na ghera, akasema vipi huyu atasema maneno kama hayo? Akaenda akampiga kofi Sheikh, alafu akamwambia wa ala Muhammad, Muhammad ndio yuko juu kuliko viumbe vyote, sio Musa. Sasa fi'li kama hii ama kitendo kama hichi kidogo kina chembe chembe cha kuweza mtu kufikia kumkosea adabu mtume katika mitume ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana yule Myahudi alitoka akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshtakia. Angalia, pamoja na kuwa anamkataa kumwamini, anakataa kumwamini, lakini anatambua kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni mwadilifu na atamrudishia haki yake. Anakwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia. Mtume alipoletewa habari kama hizi, ndo akawaambia masahaba zake, la tufadhiluni ala Musa, msinifadhilishe mimi mbele ya Musa. Haimaanishi kuwa mtume si mbora mbele ya Musa, ni mbora mbele ya Musa bila shaka hilo, lakini anawafundisha masahaba zake adabu na mitume wengine. Vile vile Sayyiduna Yunus akisema la tufadhiluni ala Yunus, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wala takun kasahibil hut, usiwe kama sahibul hut, sahibu wa samaki ambaye kwamba ni Sayyidina Yunus ndio alomezwa na samaki. Wala takun kasahibil hut. Sasa mtu akisoma aya kama hii aweza kuona huyu sahibul hut aonesha alikuwa ni mtu wa balaa, pengine alikuwa ni mtu muovu, mbona tuambiwa tusiwe kama yeye? Kwa hivyo ili zisikujie fikra kama hizo ukamshusha daraja sahibul hut ambaye kwamba ni Sayyidina Yunus, mtume moja kwa moja anakuambia la tufadhiluni ala Yunus ibn Matta. Shaona sababu lhurud. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka hizi hadithi ataka kuhifadhi daraja za ndugu zake katika nubuwa, na ataka kutufundisha sisi adab na mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa yeye ndio wa kwanza kufungua mlango wa nini? Wa nubuwa, mlango wa utumi. Na hapa inakuja masala kidogo ni aweke wazi. Je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ndiye wa kwanza kuumbwa? Hili swala linazungumzwa sana. Je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ndiye wa kwanza kuumbwa? Taban kuna hadithi ambayo kwamba huzungushwa mara nyingi inayonasibishwa na Jabir ibn Abdullah, inasemekana ipo katika musannaf ya al-Imam Abdurrazzaq as-San'ani, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliulizwa kitu cha kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu nini? Akasema nini? Akasema ni nuru ya nabii wako. Hadithi hii ingawa inasibishwa na Musannaf Abdurrazzaq, lakini katika Musannaf Abdurrazzaq haiko. Je, ni kuna urongo katika kunasibishwa huku? Hatuwezi kusema kuna urongo kwa sababu kwa ijma'i takriban kati ya muhadithina, kati ya maulama wa hadithi wanakubaliana takriban wote kuwa kuna kiasi fulani katika Musannaf Abdurrazzaq imepotea katika tarehe, katika mambo yaliyopita katika tarehe. Kama tunavyojua kina Tatari walikuja wakati ya vitabu katika mto wa Furati, vitabu vingi vya maulama wa Kiislamu vikapotea. Kwa hivyo katika vitu vilivyopotea kuna juz'i katika Musannaf ya Abdurrazzaq iliyopotea. Kwa hivyo yawezekana kuwa ipo katika ile musannaf juz'i ambayo kwamba imepotea, lakini hatutaki kuyazungumza yawezekana. Tuje katika nususu zingine. Je, kuna nususu ambazo kwamba zajulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza kuumbwa? Na wa kwanza kuumbwa haimaanishi ni wa kwanza kuzaliwa. Sote tunajua kuwa Mtume amezaliwa amul fil, katika nini, siku ya Jumatatu mwezi wa mfungo 6 tarehe 12. Yote tunajua kutoka kama kiumbe, kama mwanadamu, kama mwili, lakini tukusudia kuumbwa. Wa kwanza alikuwa ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ama la? Baadhi ya maulama wasema naam, wa kwanza aliumbwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taib, kwa dalili gani?
Ukirudi katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Na mimi ni wa kwanza katika waliojisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa nasi ya Qur'ani, mtume ndiye wa kwanza katika nani waliojisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Ukija katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema, afa ghaira dinillahi yabghun walahu aslama man fis samawati wal ard. Je, wanataka dini nyingine isokuwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Walahu, na kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu, aslama man fi samawati wal ard, wamejisalimisha walioko katika mbingu na ardhi. Kwa hivyo viumbe vyote vya Mwenyezi Mungu, sawa vilioko ardhini ama mbinguni, vimejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nafsi ya hii aya tupo pamoja, viumbe vyote vimejisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wa kwanza kujisalimisha, wa ana awwalul muslimin, ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikiwa viumbe vyote vilijisalimisha na Mtume ndio wa kwanza, ina maana yeye ndio wa kwanza kupatikana, ina maana yeye ndio wa kwanza kuumbwa. Sijui tuko pamoja hapo? Taib, tutoke katika aya hiyo. Aya nyingine ambayo kwamba unahitaji maulama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anasema, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna kitu isipokuwa cha msabih Mwenyezi Mungu. Chochote unachokiona katika ulimwengu, hata mimea, hata wanyama, kila kitu kina mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin, waambie ewe mtume, in kana lirrahmani walad, ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, ikiwa kuna wale waliodai kwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, waambie ikiwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, fa ana awwalul abidin, basi mimi ndo wa kwanza katika walioabudu. Yani maana yake nini? Yani ningemjua mimi ndo wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto ningemjua mimi. Sasa mtume asema ana awwalul abidin, ama Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani kuwa mtume ndio wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, na kila kitu cha muabudu Mwenyezi Mungu, na yeye ndio wa kwanza, na maana yeye ndio wa kwanza kupatikana. Ikiwa kila kitu cha muabudu Mwenyezi Mungu na yeye ndio wa kwanza kumwabudu Mwenyezi Mungu, ina maana yeye ndio wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa kila kitu kilijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na yeye ndio wa kwanza alijisalimisha, ina maana yeye ndio wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuje katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani, khalaqa al-insan, amemuumba mwanadamu. Tuangalie huu mpangilio Allama al-Qur'an imetajwa mwanzo, amefundisha Qur'ani, alafu khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu ambaye ni nani? Sayyiduna Adam, ndo mwanadamu wa kwanza kuumbwa, sio? Kwa hivyo kusomesha Qur'ani kulipatikana kabla ya kuumbwa mwanadamu. Aliyesomeshwa Qur'ani ni nani? Aliyesomeshwa Qur'ani ni mwenye Qur'ani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsomesha kila mtumi kitabu chake kile ambacho kwamba ametumilizwa nacho katika ulimwengu kutoka zama hizo. Kila mtumi, sawa Saidina Musa na Taura yake, kama Saidina Isa na Injili, kama ni Saidina Daudi na Zaburi, kila mtumi kitabu chake. Kwa dalili gani? Mtu aweza kuuliza kwa dalili gani? Njoo katika Al-Qur'an Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Isa baada ya kuzaliwa, Banu Israila wakaanza anza maneno, vipi mtoto anzaliwa vipi, mamake hajaolewa nini? Fa asharat ilayhi. Sayyidatuna Maryam hakuzungumza, alimwashiria tu Saidina Isa. Basi Saidina Isa akaanza kusema, na kama tunavyojua ni katika Viumbe ambavyo kwamba walizungumza wakiwa ni wachanga, wakiwa ni watoto wachanga. Sayyidina Isa akasema inni Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Atani alkitaba, amenipa kitabu. Hajiulizi amempa lini, naanza kutoka tumboni, uanza kuzaliwa. Inni Abdullah atani alkitaba, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu. Ina maana kitabu kile amepewa kutoka zama hizo, si hakuja kupewa huku. Tuko pamoja? Kwa hivyo na Sayyidina Rasulullah alifundishwa kutoka zama hizo, lakini inaweza kuja ishkali hapa, mtu aweza kuuliza ikiwa mtume alifundishwa Qur'ani kutoka zama hizo kabla ya kuletwa katika huu ulimwengu, mbona katika Gharu Hira alipoambiwa na nani, na Sayyidina Jibril alipoambiwa iqra, soma, akasema ma ana biqari, mimi sijui, si mwenye kusoma ama sijui kusoma. Yani ikiwa alikuwa amefundishwa kutoka huko, mbona amesema sijui kusoma? Tuko pamoja? Twende ni hatua kwa hatua. Ikiwa amefundishwa kutoka zama hizo, mbona asema ma ana biqari? Katika riwaya iliyoko kwa al-Imam Abu Nuaim al-Asfahani katika Hilyatul Awliya na katika sira ya Ibn Ishaq, yasemekana Mtume sallallahu alaihi wasallama mara ya kwanza alimwambia ma ana biqari. Sayyidina Jibril akamwambia tena ikra, akamwambia ma ana biqari. Mara ya tatu akamwambia ikra. Sayyidina Rasulullah akamwambia madha akra, nikusomee nini? Nataka nikusomee wapi? Qur'ani ndefu, ina sura nyingi na aya nyingi. Madha akra, nikusomee wapi? Nikusomee nini? Kwa hivyo haina maana mtume alikuwa haijui Qur'ani, haijua, lakini nikusomee wapi? Wewe niambia nikusomee tu, nitajie sura gani wataka, ni aya gani? Kwa hivyo katika riwaya Ibn Ishaq imekuja hivyo. Kwa hivyo haimaanishi kwa mtume alikuwa haijui akisema maana bikari, haijua vizuri Qur'ani na ashafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan, amefundisha Qur'ani kwanza, alafu ndo akamuumba mwanadamu. Kwa hivyo kufundisha Qur'ani kumepatikana kabla kuumbwa mwanadamu. Ina maana Rasulullah alipatokana kwanza, ina maana Rasulullah ni awwalul khalq. Taib, pengine itakuja ishkali nyingine katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ni kalamu. Sasa mtu atakwambia sasa Mtume atuambia ni kalamu, wewe tuambia ni Mtume. Tupo pamoja? Awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Nitakwambia kwa ushahidi wa hadithi hiyo hiyo, si kalamu iliyokusudiwa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama mbele baada ya kusema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, alafu akasema wakana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Ina maana na maji yalikuwa tayari yashaumbwa. Ikiumbwa kalamu maji, sasa nitangulia kalamu, nitangulia maji, itakuwa wa kwanza aloumbwa ni kalamu ama wa kwanza aloumbwa ni maji? Na ndio maana maulama wakasema hapa lazima tutofautishe kati ya vilivyoumbwa. Kwa hivyo katika vitu ambavyo kwamba ni liquid, ni vitu vya maji maji, cha kwanza kiloumbwa ni nini? Ni maji. Na katika jamadat, vitu hivi ambavyo kwamba havina roho, cha kwanza kiloumbwa ni kalamu. Na katika wanadamu wa kwanza aloumbwa ni nani? Rasulullah. Sasa tuje katika zote, alimtangulia mwenzake ni nani? Tupo pamoja? Kwa hivyo Mtume akisema awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, haimaanishi kuwa kalamu ilitangulia zote zingine. Kila mmoja ana awalia yake, kila mmoja ana mwanzo wake. Mwanzo wa wanadamu, kuna mwanzo wa liquid, kuna mwanzo wa nini, jamadati, lakini aliyowatangulia wote hao nani? Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala hii haikuwa ndio awalia pekee ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani haina maana kwa Mtume alikuwa ni wa mwanzo katika hili tu, alikuwa ni wa mwanzo katika mingi. Ametajwa katika khasais zake Mtume sallallahu alaihi wasallama, asema yeye ndio wa kwanza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba atatoka katika ardhi siku ya Kiyama likipigwa lile parapanda na Israfil. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama, mimi ndiye wa kwanza ambaye kwamba ardhi itapasuka nitoke. Wa kwanza. Kwa hivyo si wa kwanza kule tu, wa kwanza kwanza ziko nyingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana awwalu Man tanshaqqu anhu al-ardu yawm al-qiyama. Nyingine katika awaliyat alizopewa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema fa akunu ana wa ummati awwala man yujiz, nitakuwa mimi na ummati wangu ndo wa kwanza kupita katika sirat. Kwa hivyo katika kupita katika sirat atakayepita wa kwanza nani? Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tayib, katika hadithi nyingine, ana awwalu shafi' wa awwalu mushaffa, mimi ndio shafi' wa kwanza, yani atakayeshufaia wa kwanza siku ya kiyama ni nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo atakuwa ni wa kwanza. Wako wengi watakaoshufaia, lakini atakayetangulia nani? Rasulullah. Au na awwalu shafi', awalia nyingine hiyo, wa awwalu mushaffa, na ndiye wa kwanza kutakabaliwa shufaa. Unajua mnaweza kwenda wengi kushufaia mtu ama kushufaia kitu, ukawa wewe ni wa kwanza kutangulia, lakini usikubaliwe wewe, akakubaliwa wa mwisho ama wa katikati. Lakini Rasulullah ndio wa kwanza na ndio wa kwanza kukubaliwa, ndio wa kwanza kushufaia na ndio wa kwanza kukubaliwa shafaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika khasais alizopewa na Mwenyezi Mungu ni ash-shafa'atul kubra, shafaa kubwa. Taban shafaa ziko nyingi, kuna shafaa mbalimbali, kuna shafaa za maulama, kuna shafaa za talabatul ilm, kuna shafaa za ikhwan, kuna shafaa za anbiya, lakini ile shafaa kubwa zaidi kuliko shafaa zingine ni shafaa ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo yeye ndo wa kwanza kushufaia na yeye ndio wa kwanza kukubaliwa shufaa sallallahu alaihi wasallam. Taib, katika hadithi nyingine asema ati baba aljanna, nitakuja katika mlango wa pepo, fa astafti, nitabisha, fayuqalu man, watasema khazinul janna Ridwan atamuuliza nani yuko katika mlango, fa aqulu ana Muhammad, asema nitasema ni mimi Muhammad. Basi yule khazin wa janna atasema bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak, nimeamrishwa nisimfungulie yote kabla yako. Yani wa kwanza atakayeingia peponi nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ushaziona hizi awaliyat zilivyopangana, wa kwanza kuingia peponi, wa kwanza kupita katika sirat, wa kwanza kutoka katika ardhi, wa kwanza kushufaia, wa kwanza kutakabaliwa shifaa, wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza. Kwa hivyo sio wa kwanza peke yake kule katika lile la khalqi, ana wa kwanza kwanza nyingi yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni baadhi ya khasais zake katika martaba yake, na kuna wasila ambayo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ametutaka sisi tumuombee baada ya adhani, wasallallahu liyal wasila, wa man sa'ala Allah liyal wasila halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah, niombeeni wasila baada ya nini? Baada ya dua ya adhani. Ndio ile pale tunaposema baada ya dua ya adhan, naam, ati sayyidana Muhammadan alwasila walfadila, mpaka mwisho wa dua. Shukran. Na vile vile kuna almaqamu almahmud, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, pia ni katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna alkauthar, mto katika pepo amewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna a'tainaka al-kauthar, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim, hakika sisi tumekupa kauthar. Hivyo kuna mambo mingi ya kidaraja ambayo kwamba amepewa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kuyataja yote. Tuenda haraka kidogo kwa sababu bado tuna vifungu vingine vya khasais hatujavigusa. Tuje katika kifungu cha khasais zake katika viungo. Hata katika viungo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na khasais. Jicho lake alikuwa sawa na langu na lako, sikio lake alikuwa sawa na langu na lako, mkono wake, kila kiungo kama wanavyosema maulama, kila kiungo katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa na khasais zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba zake, atarauna qiblati hahuna inni arakum min warai dhahri kama arakum baina yadai. Anasema mnaona kibla changu kiko upande huu, mimi nawaona kwa nyuma kama ninavyoona kwa mbele. Yaani msione nikisimama kuswalisha nikielekea mbele mweza kufanya mtakalo nyuma, na waona nyuma kama ninavyoona mbele. Jicho la kawaida ile.
Mimi na wewe mwisho wetu mlango wa chuma ule. Ukaambiwa nani asimama geti ya nje kule mpaka usugue macho kama dakika mbili kwanza, na hutomjua. Na ikiwa katika viumbe kumepatikana kina Zarqaul Yamama, kama tulivyomtaja katika baadhi ya durus, tumesema katika watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa pawa za kuona, kulikuwa na mwanamke anajulikana kama Zarqaul Yamama. Zarqaul Yamama ajulikana katika tarikhi, huyu mwanamke alikuwa na pawa ya kuona umbali wa siku tatu. Umbali wa siku ngapi? Wa siku tatu. Subhana man qasama alhududha fala itaba wala malama a'ma wa a'sha wa dhu basarin wa Zarqaul Yamama. Umbali wa siku tatu, jamaa zake wakimpandisha juu ya jabali wakimwambia, hebu angalia, kuna watu wanataka kuja kutuvamia. Basi walikuwa kabila lake hawavamiwi ghafla hata siku moja, kwa sababu Zarqa akipanda anamwambia upande huu kuna watu wanakuja, watafika baada ya siku moja, watafika baada ya siku moja na nusu, na fi'lan wanakuja. Na usishangae na Zarqa Yamama, kuna kina Saidina Umar alikuwa anaona umbali wa wiki mbili hasa. Saidina Umar alipokuwa katika mimbar safari moja na hutubu, mara anasikika anasema, ya Saria aljabal, ewe Saria. Saria alikuwa ni kiongozi katika jeshi. Ewe Saria, angalia aljabal, adui yuko nyuma ya jabali. Sasa watu wanashangaa, Saidina Umar yuko katika mimbar na hutubu Madina, kina Saria wako Sham. Sham ni safari ya wiki mbili, lakini akawaona. Na haitoshi akawaona, akatoa na maneno. Na Saria aliporudi Madina akasema, niliyasikia maneno ya Saidina Umar. Kwa hivyo aliona umbali wa wiki mbili na akafikisha sauti umbali wa masafa ya kwenda kwa wiki mbili. Kwa hivyo sishangae na Zarqa ikiwa wa siku tatu, hawa wa wiki mbili, na si mitumi. Fakaifa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hawa si mitume wanaona umbali wa siku tatu, wanaona umbali wa wiki mbili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataona umbali gani? Ataona pande ngapi? Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni katika khasais aliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jicho lake lilikuwa sio la kawaida, na ndio utaona hata itakuja katika khasais za sheria, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiamka akiswali bila kutawadha. Mimi na wewe tukiamka shekhe mpaka twende tukatawadhe kwanza, sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka akienda kuswali tu bila kutawadha. Kwa nini? Mtume alikuwa akisema tanamu aini wala yanamu qalbi, jicho langu ndo linalolala, moyo haulali. Jicho lalala, moyo haulali. Sasa hebu liangalie jicho hili, lilikuwa ni jicho sampuli gani la Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Si jicho tu, bali hata mkono wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ulikuwa sio mkono wa kawaida, ndio mkono ambao kwamba umetoa maji kati ya vidole. Mkono wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, hakuna mtu aliyotoa maji kati ya vidole. Ikiwa Sayyidina Musa alilipiga jiwe fimbo likatoa maji, hilo si jambo la kushangaza jiwe kutoa maji. Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma. Ni maumbile ya mawe mara nyingine huweza kutoa maji, si jambo geni, lakini mkono kutoa maji ni jambo la kawaida, na ndo afdhalul miyah, kama wanavyosema maulama, maji bora ni maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakifuatiwa na maji ya Zamzam, alafu ndio yakija maji ya bahari. Lakini maji bora zaidi katika maji yote ni maji gani? Yaliyochumbuka kati ya vidole vya Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mkono huu kama tulivyoashiria siku ya Hijra, tukasema ulipokwenda kwa Ummu Ma'bad ulifanya nini? Ulimkamua mbuzi ambaye kwamba amekauka, mgonjwa, hana maziwa, mbuzi hana chochote. Na kama alivyotajia hapa Sheikh Muhammad Umar alipozungumzia shamail za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbuzi yule kwa kuwa anshikwa na mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, mkono ambao kwamba si kama mikono mingine, mbuzi yule akatoa maziwa wakanywa Mtume na waliokuwa naye wakawabakishia na nani, kina Ummu Ma'bad, vyombo vikajazwa. Anakuja Abu Ma'bad anashangaa, maziwa yametoka wapi?
Na mbuzi aliyokuwa hapa hana hata nguvu za kwenda malishoni, za kutoka, zile nguvu za kutoka kwenda malishoni hana. Ilikuwaje mpaka akatoa maziwa tena mingi kiasi hichi? Bali maulama wa sera wasema mbuzi huyu alikufa wakati wa khilafa Saidina Umar, yani aliishi miaka 17. Miaka 17 aliishi mbuzi huyu. Miaka yote Mtume aliokaa Madina 10, na khilafa Saidina Bakar miaka miwili na miezi, na khilafa Saidina Umar, akafariki wakati wa khilafa Saidina Umar miaka 17. Si kawaida mbuzi kuishi miaka 17, lakini ni mbuzi aliyeguswa na mkono ambao kwamba si wa kawaida. Na la kustaajabisha zaidi, maulama wasema mbuzi huyu alibaki kutoa maziwa miaka yote 17. Miaka yote 17 maziwa na hayakukauka kwake. Sasa ukimtazama kama mbuzi utapata shida, kwa sababu haikuzoeleka katika ulimwengu wa mbuzi mambo kama hayo. Lakini ukimtazama kama mbuzi aliyekamuliwa na mikono mitukufu, mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, huu ndo mkono ule alioweka Mwenyezi Mungu manzila ya yamini yake aliposema yadullahi fawqa aidi. Mwenyezi Mtume ndo anawapa bai'a, mkono wake ndo uko juu ya mikono yao. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anasema nini? Hakusema yadu Rasulillah, anasema yadullahi fawqa aidihim. Yani akauweka mkono wa Mtume manzila ya yamini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haukuwa ni mkono wa kawaida. Na hivyo hivyo viungo vingine, hata nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallama, maulama wasema zina khasais. Nyele ya Mtume haichomeki, hata ukataka kuiunguza vipi haichomeki nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyele ya Mtume yazidi kuwa hata baada ya kufariki. Nyele ya Mtume si kawaida, nyele ikiwa inkatwa ni vile vile saizi yake, lakini nyele ya Mtume kila ikikaa inazidi kuwa mkubwa. Na hadithi ya nywele zimekuja nyingi na zipo katika vitabu vya hadithi, hata ukiangalia katika Riyadhus Salihin zipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Hajjatul Wadaa, baada ya kunyolewa, alimwambia Abbas achukue nywele zake azigawanyize, na nywele zikagawanyizwa. Na katika Harbul Yamama, Sayyiduna Khalid ibn al-Walid alikuwa aonekana mkali sana, na kofia yake ilipoanguka Sayyidina Khalid akawa anaitafuta, ameshughulishwa na kofia badala ya kupambana na maadui. Watu wanamshangaa, we vipi, badala ya kuendelea na vita huku unatafuta kofia? Ndio baadaye anakuja kueleza, asema kuna nyele tatu za Mtume nimeziweka katika kofia hii. Allah, masahaba, pengine mtu atawashangaa, sasa nyele zina maana gani? Sasa nyele zitamfaidisha mtu nini? Pengine mtu ataweza kuuliza. Sasa jiulize, kwa nini Mtume akaziganyiza? Hadithi iko, atachukua nenda katafuta Sharh Riyadhus Salihin ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, amezieleza kwa urefu hadithi za nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akataja kisa cha Ummu Salama. Sayyidatuna Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na yeye pia alibahatika kupata nyele katika nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi walikuwa wakiletwa wagonjwa kwake, Ummu Salama akichukua chombo akitia maji akiweka ile nyele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baadaye akimpa mgonjwa anywe, mgonjwa kama yule hupoa. Zipo zimetajwa katika vitabu vya nini, vya ahadith. Kwa hivyo mpaka nyele za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa na nini? Zilikuwa na khasais. Mguu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mguu ukikanyaga mchanga hauachi alama, na ukikanyaga jiwe ndio unaacha alama. Hebu jiulize, mguu sampuli gani? Kinyume kabisa tulivyozoea sisi, ukikanyaga mchanga, hata kama ni mguu mwepesi vipi, hata kama ni mtoto mdogo, ukikanyaga mchanga ndio utaacha alama, ukikanyaga jiwe huachi alama. Lakini mguu wa Mtume kinyume, ukikanyaga mchanga ndo hauachi alama, ukikanyaga jiwe unaacha alama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli, na si kawaida, mimi na wewe tuna kivuli. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana kivuli. Taib, kwa nini asiwe na kivuli? Ni katika khasais zake, kwa sababu Mtume ni nur. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nuru, ni mwangaza. Sasa ulisikia lini mwangaza ukawa na nuru? Ushaona taa ikawa na kivuli? Sikwambii lile gamba la nje, ile taa yenyewe ushaona ikawa na kivuli? Nuru haina kivuli. Bali baadhi ya maulama wa dhauq wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuridhia kiumbe chake kitukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa na kivuli. Unajua kwa sababu gani? Wanasema kwa sababu kivuli hukanyagwa. Ukitembea ubavuni wa mtu utakikanyaga kile kivuli chake. Itakuwa si adab masahaba kukanyaga kivuli cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wakasema ni kwa sababu kile kivuli ukitembea, saa nyingine wapita sehemu kuna uchafu, kuna matope, kile kivuli chaweza kuingia katika kile tope, itakuwa si adab. Allah, itakuwa si adab kile kivuli cha Mtume kiguse tope, kiguse uchafu, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kila kiungo katika viungo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa na khasais. Tukija katika fungu lingine la khasais, kuna khasais katika tashrii, katika sheria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo amemhalalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hayafai kwetu, ni haramu kwetu, na ni mengi. Kwa mfano, siyamul wisal, kuunganisha saumu, kufunga siku tatu kwa mfano mfululizo. Masahaba walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya wisal katika siyam, anaunganisha, masahaba wakataka kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawakataza. Rasulullah, lakini wewe wafunga. Akamwambia, innama abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, mimi Mwenyezi Mungu ndio alinilisha, Mwenyezi Mungu alinilisha, mnataka kujiiga na mimi? Akiwaambia, ana lastu kahayatikum, mimi si mfano wenu. Allah, ana lastu. Angalia maneno anayotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio yale yaliyozungumzwa hapa kabla siku mbili na Sheikh Hassan akizungumzia basharia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni bashar, alikuwa ni mwanadamu, lakini swala ni kuwa ubinadamu wake ulikuwa sawa na wangu, ulikuwa sawa na wako? Alikuwa ni mwanadamu, lakini ubinadamu wake ni sawa na wangu na wako? Haukuwa sawa. Na ndio maana akasema ana lastu kahayatikum katika sahihi ya Imam al-Bukhari, ana lastu kahayatikum, mimi si kama nyinyi, mimi si mfano wenu. Sasa yeye, hii ndio nasibu yetu mimi na wewe kutoka kwa khitabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili baadaye asije mtu akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kul innama ana basharun mithlukum, waambie kuwa mimi ni bashar, ni mwanadamu kama nyinyi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mimi kama yeye, hatuna tofauti. Mtu aweza kusema hivyo, aweza kuifahamu aya namna hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema mimi ni mwanadamu, ni bashar kama nyinyi. Lazima tufahamu kitu kimoja. Maulama wanasema al-ishtiraku fil wasfi la yaqtadi al-ishtiraka fi nisabihi wa aqdarihi wa hududihi. Kunapopata ushirikiano katika sifa haimaanishi kuwa kuna ushirikiano vile vile katika mipaka ya ile sifa. Yani nikisema mashallah Ali ana elimu, nimemsifu kwa sifa ya nini? Ya elimu, sio? Alafu nije nisema mashallah Muhammad ama Said ana elimu vile vile, nimemsifu kwa sifa hiyo ya elimu. Taib, mipaka ya elimu kwa wao yako sawa? Yani kila anachokijua Ali ndo anachokijua Said. Tuko pamoja? Nitoe mfano mwingine. Nikisema Ali ni karimu na Saidi naye ni karimu, wote ni wasifu kwa sifa moja, sio ya ukarimu. Je, wako sawa katika mipaka ya ukarimu? Hawako sawa. Unaweza kwenda kwa mmoja akakuchinjia kuku na ukaenda kwa mwingine akakuchinjia mbuzi. Unaweza kwenda kwa mwingine akakuchinjia mbuzi, mwingine akakuchinjia ng'ombe, mwingine akakuchinjia ngamia haswa. Wote makarimu, ni ukarimu wote huo, lakini watafautiana katika nini? Katika zile daraja. Kwa hivyo ukiambiwa mtume ni bashar, naam ni bashar, wala hakuna hata mmoja alosema mtume si bashar. Haijatokea hapo hiyo. Sote tukubaliana kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashar, ni mwanadamu. Lakini swali ni kuwa je, tuko sawa katika basharia sisi na yeye? Ubinadamu wetu sisi na ubinadamu wa mtume sallallahu alaihi wasallam uko sawa? Mimi na wewe tukienda kumshika mbuzi aliyekauka atatoa maziwa? Wenye maziwa hawatotoa. Namna mikono ilivyojaa maasi. Mikono yetu za kutoa maji, labda itoe usaha na damu.
Sasa yote haya alafu mtu uje useme mtume sawa na mimi, mwanadamu kama mimi tu, hatuna tofauti. Mwanadamu sawa, lakini hamuko sawa katika ubinadamu wenu. Kwa hivyo kul innama ana basharun mithlukum, kushirikiana katika sifa ya basharia ya ubinadamu haina maana kuwa mko sawa katika mipaka ya sifa kama ile. Taib, akisema mithlukum, mfano wenu, mtu aweza kusema lakini Mwenyezi Mungu anasema mfano wenu. Kwa hivyo hatuna tofauti katika ubinadamu kama yeye kama sisi. Hata mithilia zinatofautiana, mipaka ya mithili pia zinatofautiana. Katika Qur'ani soma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Mwenyezi Mungu asema wama min dabbatin fil ardi, hakuna chochote kinachotembea katika ardhi, wala ta'ir, wala ndege, yatiru bijanahaihi, anayeruka kwa mbawa zake mbili, illa, isipokuwa, umamun, ni viumbe, amthalukum, mfano wenu, viumbe. Kwa hivyo neno mithli lilitumika hapa, viumbe mfano wenu. Nani atasema yeye ni mfano kurabu hapa? Si ni tair, si ndege yaruka, kurabu. Nani yuko tayari kusema mimi kama kurabu? Amthalu, mithli lilitumika hapa. Kwa hivyo ni viumbe mfano wetu, wana macho pengine, wana masikio, wanakula, lakini tuko sawa katika mipaka ya mfano kati yetu sisi na wao, hatuko sawa. Kwa hivyo na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni hivyo hivyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake walipotaka kufunga siku tatu, Mtume aliwakataza, akawaambia ana lastu kahayatikum, mimi si sawa na nyinyi. Kwa hivyo katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kufunga zaidi ya siku moja. Katika khasais za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, katika sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kuoa bila wali wala shahidi. Si kama sisi, nikaha haipiti mpaka wali na shahidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikah illa biwaliyin wa shahidai adl. Hakuna nikaha inayotimia mpaka wapatikane nani? Wali na mashahidi wawili ambao kwamba wamesifika na sifa ya adala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa aweza kuoa bila wali wala mashahidi. Kuna wali zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wali ni nani? Wali ni mzazi, sio? Na Mtume ni mzazi wa wazazi. Ilipokuja wa azwajuhu ummahatukum, katika kiraa nyingine kama alivyosema Ibn Abbas, asema imekuja wa huwa abul lakum, na yeye ni baba yenu. Yani ikiwa wake za Mtume ni mama zenu, ina maana na yeye Mtume nani? Ni baba yenu. Sasa ikiwa yeye ni baba yetu, ina maana yeye ndo wali wa mawali, atahitajia wali kwenye nikaha. Lakini mimi na wewe hatuwezi, huwezi kwenda kumchukua binti ya watu ukasema bana hakuna cha wali wala mashahidi, tufunge ndoa hapa, nikwambie zawaj, uniambie zawajtuka nafsi, niseme kabiltu, habari zimekwisha. Hakuna kitu kama hicho. Vile vile katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kuoa kwa hiba, yani anaweza kuja mwanamke akajitoa kama zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamkubali, aweza akimtaka akamkubali na akawa ni mke wake, akamchukua. Wa in imra'atun wahabat nafsaha linnabii, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo mwanamke akija akimwambia Rasulullah, mimi nimejitoa kama zawadi, ni wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam sheria yamruhusu kumchukua yule. Lakini mimi na wewe hatuwezi. Hata wakaja wanawake 100 akasema, shekhe, mimi lillahi bana nataka kuwa wako. Mwambie kwanza kamlete babako, tutafute na mashahidi wawili, tutafute na mahari. Lakini taib, amekuja baba, wampatikana wali, wampatikana mashahidi, likatumika neno hiba. Tuingie katika fikhi kidogo, eh? Yani badala ya yule mwenye kuozesha kumwambia zawajtuka, nimekuoza, akamwambia wahabtuka, nimekupa zawadi. Tupo pamoja? Likatumika neno la hiba badala ya neno tazwij ama inkah. Nikaha haijapita kifiqhi, ni lazima ili nikaha iswihi kupite moja katika mawili, neno la tazwij ama neno la nikah. Zawajtuka ama ankahtuka, ama yenye maana yake katika lugha zingine, nimekuozesha. Lakini nimekupa zawadi, hakuna nikaha iliyopita hapo, bado haijapita.
Kwa hivyo kwetu haipiti, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mraatun wahabat nafsaha linabii, inapita moja kwa moja sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na mengi kama tulivyosema ni mengi, khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazina idadi, na lau tutazizungumza tutakaa miaka na miaka hatutozimaliza. Lakini kuna haja, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kile ambacho kwamba hatuwezi kukidiriki chote, hatuwezi kukipata chote, basi pia tusikiwache chote, tupate japo moja. Yani ikiwa ana khasais 100, si vibaya tukizijua 5 10 angalau, tukamfahamu na sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, tukaijua daraja yake. Si vibaya lau tutasema jamani, basi tutafute kitabu cha khasais cha Alimamu Suyuti, tukaeni tukisome, tujue khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajua kila ukizijua wapata taalluq na yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wafungamana na yeye, wazidi yale mahaba. Ndipo pale picha sasa zinazokuja kutasawar katika kichwa chako, ndipo pale unapofikia mpaka kumuota. Kila mmoja tamani kumuota Mtume, ama hakuna anayetamani kumuota Mtume? Kila mmoja tamani neema kama hiyo. Mwenyezi Mungu aturuzuku sote ya Rabbi. Kila mmoja tamani kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika vitu vinavyosaidia kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumsoma kiundani, ukajua kwanza shamail zake. Unajua ukiambiwa kwa Mtume uso wake ulikuwa hivi, pua yake ilikuwa hivi, wengine waona labda halina maana. Sasa tuzungumzie uso kwa nini? Pua ina maana gani kuizungumzia? Ina maana maswahaba walikuwa hawana muda, eh? Ama wa maswahaba walikuwa hawajui. Manake yote haya kutoka kwa maswahaba. Tapata Saidina Anas akaya mweleze Mtumi, Jabir ibn Samura akaya mweleze Mtumi, sijui Umu Ma'bad akaya mweleze Mtumi, Sayyidatuna Aisha akaya mweleze Mtumi sallallahu alaihi wasallam. Yani mpaka maswahaba kutuelezea umbile la Mtumi sallallahu alaihi wasallam lazima lilikuwa na maana. Ni kwa sisi tutakaokuja baadaye ambao kwamba hatukubahatika kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, japo tuna taswira, japo tuna picha ile ambayo kwamba tuweza kuileta akilini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile taswira ikishatujia akilini, tukawa tuna mafungamano na yeye, ndipo pale inakuwa sasa ni sahali kuja kumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil manami sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo kuna haja kusoma khasais, kuna haja kusoma shamail, kuna haja kusoma dalail, kuna haja kusoma sira umuman, sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ili tupate kumjua kiundani, ili tupate kuwa na mafungamano na yeye zaidi, ili tupate kumuiga, kwa sababu ndio kiigizo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika munacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huwezi kumuiga mtu kama hujamjua. Kwa hivyo ili upate kumuiga lazima umsome, umjue, ndio upate kujiiga naye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa tutakuwa tumefika mwisho wa durusi zetu hizi za Rabiul Anwar, Rabiul Awwal. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie katika darsa kama hizi, atuzidishie taalluk na mafungamano na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa tumepata ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosa ni kutoka kwetu sisi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.